Sasa shemeji, karibu ndani.
Mimi nataka nikuulize kitu. Unajua mara ya mwisho nilivyoondoka kwa Mr. Charles, natumai wewe uliondoka na jeuri. Sasa unaweza kuniambia kilitokea kitu gani mpaka kufikia hapo?
Ni kweli mimi niliondoka na jeuri, lakini mwisho wa siku alinikimbia. Ndipo nikajikuta na tangatanga, sina pa kuelekea, mpaka nimekuja kukutana na Amiri.
Sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa. Lakini kitu kingine ambacho nahitaji nikuulize ni kwamba lengo lako wewe ni kupata nauli tu na kuondoka, au kuna kitu kingine ambacho unakifikiria?
Mimi kiukweli nilikuwa nahitaji kurudi nyumbani, lakini kama tutaongea na kuyamaliza, niko tayari kubaki na wewe kwa sababu bado nakuhitaji.
Hapana, hilo haliwezekani. Maji yakishamwagika hayazoleki, na hili tayari limeshatokea. Hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika. By the way, wewe hapo ulipo ni mjamzito. Sasa mimi nawezaje kuendelea kuishi na mtu ambaye ana ujauzito wa mtu mwingine? Na mbaya zaidi umeupata huo ujauzito kwa makusudi, kwa sababu unasema kwamba ulibakwa. Hivi kama uliweza kubakwa wakati ule na ukakaa kimya, utashindwa vipi kipindi ambacho unaendelea kuishi na mimi? Ikatokea ukabakwa na mtu mwingine ukapata ujauzito mwingine, mimi nitajikuta nalea watoto ambao sio wa kwangu. Sasa ili tusifikie huko, mimi naona ili tulimalize kwa staili hii.
Najua katika hili niliteleza na nimekukosea Gozi. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Nimekusamehe. Na ndio maana mpaka sasa tuko pamoja hapa. Lakini what done can't be undone. Mimi nafikiri hapa tulichobakisha ni wewe tu kusubiria hiyo nauli ili mradi uweze kurudi nyumbani. Hata hivyo mimi nimechoka sana. Acha nikapumzike.
Unaenda kulala wapi kwani?
Naenda kulala chini.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini tusilale wote kitandani?
Hatuwezi kulala pamoja kwa sababu wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Inakuwaje? Sisi ni kama hasi na chanya. Endapo tukiwa karibu chochote kinaweza ikatokea. Ili kuliepusha hilo, na ndio maana nakwambia kwamba naenda kulala chini. Na wewe lala kitandani. Tutaonana kesho. Nikutakia usiku mwema.
Kwa hiyo wewe ndio malaya wa mtaa eh?
Ni bingwa kuchukua waume za watu, si ndio? Sasa basi, kama ulikuwa hujui, mimi ndo kiboko ya wachawi. Wewe si umejipanga eh? Wewe si bingwa kuloga wanaume za watu, si ndio? Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini kanga hana manyoya shingoni.
Lona, una shida gani? Mbona unapiga makelele usiku?
Nimeota.
Ni ndoto gani hiyo ambayo inakufanya unapiga makelele usiku?
Nimeota kuna dada amenifuata kwa lengo la kutaka kuniua. Alikuwa na kisu. Alipotaka kunichoma ndipo nimeshtuka.
Hiyo ni ndoto tu. Mimi sidhani kama ina maana yoyote. Kwa hiyo wewe pumzika tu.
Haweye, dada samani kwanza.
Bila samani.
Halo dadangu, kwanza unisamee pi wewe kwa mgima.
Nini? Mbona sikuelewi unazungumza nini?
La, hayo kunielewa kati. Yaani neno utapi dadangu, nemi yako pyuni kutile ano nijega. Ne anamunu tupotezana. Yaani manake anapinga fulani nemi yako nombama imane kama wewe kukutana naye. Hai, yani elewa bure. Yaani ipo vipi? Kuna dada mmoja kakala mwembamba mwembamba, alafu mrefu kidogo. Wewe hujakutana naye huku ulikotoka dadangu?
Kwa hiyo kumbe kuna mdada unamtafuta.
Wewe pi kumona.
Sasa kakaangu, unamtafutaje mtu kwa design hiyo? Sijui mwembamba, sijui mrefu. Hapa dawa amejaa wadada wembamba kibao.
Yaani ipo vipi dadangu? Manake munu mwenyewe yani wembamba wake ambe umeona kama wewe hivi. Yaani wembamba wako wewe ambe kuishia hapa. Hayo miao kidogo katanuka. Ambe wewe urefu wako wewe kuishia kama hapa. Hayo miao kaenda hewani kidogo, afu nywele zake za moja moja vino. Wewe umeona? Haya mlole yuno naye. Wewe ina maana njia yote ino wewe huyo nile ble. Kwa kuzabano mbona mwe mnaona munu kolongana pinga mzuri mwe mokutsa. Babu uno pi una haya ulonge naye wewe.
Wewe Folena, kwa unachukulia baridi.
No, Folena ni upata kwa wewe.
Kwa mwanangu najichukulia fresh 45 kusimama na wachumba wa watu fresh ile nini. Alafu habari zako mimi ninazo kitambo tu kwamba wewe ndo unaruka na chulangu. Alafu baridi. Wewe unataka tusomeane kodi. Sasa leo mimi nakusomea kodi ili ukawaambie mafulena wenzako leo umekutana na mburi kiburi jeuri fezuri sina akili nzuri, akili zetu zimechanganyikana na ubongo. Unajikuta shipapi.
Leo shipapi
Takuua. Kishanta we Fatuma mandazi yamekangwa bila mafuta. Ndo nini sasa? Kwa siku zote unashindwa kuzingatia vipengele vyangu, unanikwepa kwepa, unanipiga ndombolo kaleti, mara masharti kibao kwa ajili ya huyu kolo. Usikolo kabisa huyu Folena. Sikiliza mama mtu, mimi nipo lazi kuua mtu yoyote kwa sababu yako wewe. Mimi nakubilivu kinoma. Nisipendi uniletee mapicha picha barabarani, hata kama unibilivu mimi. Sitaki uniletee mapicha picha barabarani. Mimi nakubilivu sana mchumba. Jishikilie basi juu ya mchizi bolti.
Hivi Bobo, kwa akili yako wewe unajua mimi ni mtu wangu? Kwa taarifa yako, huyu mimi sio mtu wangu. Isipokuwa kuna mtu tu alikuwa anamuulizia. Alafu mimi wewe bado sijakukubali. Unaanza kupiga watu mtaani.
Je, nikikukubalia si ndio utaanza kuua kabisa? Sasa basi, kwa taarifa yako, mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe kwa sababu hutumia akili.
Nisikilize mama mtu, mimi najua kama nimekosea, lakini yote mimi nayafanya kwa ajili yako. Huwa nashindwa kabisa kujizuia nikiona matukio kama haya, umesimama na wanaume wengine. Wewe mwenyewe unatambua jinsi gani mimi nakubelieve. Na ushanipa vipengele kibao na nilivifanya kwa ajili yako, lakini kiukweli nakupenda sana Je, ndio maana nashindwa kujizuia. Kwa hiyo mimi naomba tusifikie huko unavyosema kwamba mimi naye tufikie mwisho. Mimi naomba tu unisamehe kwa sababu nimelitambua kosa langu mama mtu. Naomba unisamehe sana. Kiukweli sitakuja kurudia kufanya kitendo kama hiki kwa sababu nimeona nikifanya matukio kama haya wewe unachukia sana. Na mimi nakupenda, sitamani uje kununa. Naomba unielewe.
Kumbe umelijua kosa lako. Sasa basi, nataka nikupe sharti la mwisho. Ukilifanikisha hili, basi mimi nawe tutakuwa wapenzi.
Kaka, lile jambo tumefanikiwa. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Jana usiku nimepambana, nimepata nauli ya yule binti. Mimi nafikiri hichi kiasi kitamtosha sana. Ah, inatosha hiyo. 20,000 tena. Mimi na imani itamfikisha mpaka nyumbani. Mimi nafikiri hapa hakuna la ziada. Kilichobaki ni yeye tu kujiandaa ili kesho aanze safari. Kwa hiyo mimi nitakukabidhi wewe hii pesa ili ukampatie. Au kuna la ziada? Hamna la ziada kaka. Hapo wenyewe umetisha sana. Maana nilikuwa nawaza hiyo pesa inapatikana vipi. Ah, basi sawa. Mimi nafikiri hapa kilichobaki ni yeye tu kujiandaa kesho aanze safari. Vai, mbona sikuelewi? Umenikuta kijiweni, nazungumza na mtu, umenipola pesa. Alafu unanivuta mkuku mkuku huku. Unajua nilikuwa nazungumza nini na yule mtu? Haya, hiyo pesa unataka kuifanyia nini sasa?
Hivi ulikuwa unadhani mimi ni mtoto eh? Ulifikiri sitoujua ukweli eh? Hizo triki zako ambazo ulikuwa unaniletea, mara mimi mzimu, nimekufa, nisikanyage kwako. Ulitaka nisije kumuona wewe mwanamke wako ulionaye humo ndani? Sasa nisikilize nikwambie. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Kwa nini usingesema tu ukweli? Kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Mimi ningekuacha ukaendelea na maisha yako.
Vai, kumbuka nilishakwambia sitaki unifuatilie. Achana na maisha yangu. Hutaki kunielewa. Kwani unataka nini? Unataka roho yangu, si ndio? Haya basi niambie, nini kimekuleta?
Nataka kujua kilichonileta eh? Sasa basi, kuna kipindi dada yangu alinipatia pesa ili nifanye biashara. Wewe huyo huyo ukalialia nikukopesha hiyo pesa. Ukadai kuwa na matatizo na bosi wako anahitaji hesabu, la sivyo atachukua pikipiki yake. Tangu nimekupatia hiyo pesa mpaka sasa sijaipata. Sasa basi, nimekuja unipatie pesa yangu na nguo zangu. Wewe si unihitaji?
Sasa Vai.
Nakupa siku hii. Nahitaji pesa yangu, nahitaji nguo zangu. Wewe si uhitaji nikusumbue? Si uhitaji nikufuate kwenye maisha yako? Sasa naomba uje mwenyewe uniletee, la sivyo utanijua kwa upande wangu wa pili.
Blaza gwegwe. Ambe yeye. Yeye du nifanikiwa.
Blaza Gozi. Bro, kwanza mambo vipi ndugu yangu? Mi bwana baba nikulongele chintu chimoja. Ujue blaza, mimi vyuni lola. Mimi si shetani, mimi ni binadamu kabisa, tena binadamu mzuri. Bro, kwanza nisamehe sana kwa kila kitu ambacho kimetokea. Yaani sikupanga kabisa mimi kukukosea wewe wala kumkosea mtu yoyote kwenye maisha yangu.
Kaka mkubwa, yaani maana yake kubwa zaidi hapa ambalo mwenzako linanichanganya kichwa, yaani ni kile ambacho mimi nimekufanyia, yaani naona kama vile nimekosea dunia nzima. Sasa achana na hilo. Ni pointi ya msingi kwamba ni binti yule ambaye wewe kukala kuniachana naye sambadu tupotezana kwa mazingira ya kutatanisha ng'ani. Yaani isiku ile tele tikala tijega sehemu mimi nikala nilawa nienda kumtafutia chakula. Sasa naye sendi nidondosha hapo, naye nikalako notafuta notafuta kurudi bala nimlekile kadu ambekoka.
Kwa babu. Ndio usiniletee mapepe mwanangu. Nimesimama nikusikilize alafu unaongea ushubwada muda wote. Hivi unafikiri hiyo lugha unaongea mimi nakuelewa? Nyosha Kiswahili mwanangu nikusome.
Nani blaza? Manake mimi pyuni lolano neno baba mpuke ukae kijijini, yani mimi nataka niondoke. Sasa yule binti manake ambaye umeniachana naye sasa hivi tayari kapotea, na mimi lengo langu sio kumtaabisha binti wa watu. Manake mimi ninachokutaka kukwambia wewe, mimi sisibaki mjini hapa, wewe ambe bado upo, basi siku yote ukionana naye umnongele kama ayuwa mmale wako ya kuingile mimba ko kadu, na kama yangapata mwana basi awe mwana wa kiume, hata kama bubu mumkeme maneno bang'ala jeuri mwenye mkuu.
Hivi mwanangu wewe unanichukulia poa eh? Unaniona unaniweza sio? Kwa babu, mimi naitwa Tingsing Sagwai Manenga Exaba, ama Patizanska ama Kuntezika. Oya wewe, mimi nikiamua langu mwanangu sichekeshi ujue. Sasa usiniletee ngolo anje ukanisababisha mimi nifanye vitu ambavyo
Oh, mm, ai wewe mikuwa kifala wa mapenzi hilo sijui. Ah, kidome nishavaa mingozi ya chui, ananipenda najikaza, mwisho wa mapenzi uadui. Ah, hilo nalijua nalifanya sijui, namgalamia mapenzi ya kweli mi kwake nakosa, ananionea kifosi mapenzi hataki kunipa, anavyofanya sofea mwili kauzofisha na chanalia mke jina